Tuko na Hijab Sisters Hub hapa ndani ya Jamvi Jumatano ya leo ya tarehe 22 mwezi wa 7 2026. Wamepita kututembelea, lakini tumependa kuwafahamu zaidi na kujua nini ambacho wanakifanya. Kwa nini Hijabu Sisters Hub? Kama mimi sivai hijabu siwezi kujiunga nao au nini? Ilikuwaje wakaunda umoja huu? Basi leo tutayajua yote kupitia hapa kwenye jamvi letu. Alafu wamependeza hao.
Wenyewe wawili wamevaa yellow.
Nikiwaambia ongezeni, acheni ubaili, angalieni YouTube amnielewe.
Mmeona mambo hayo?
Shauri zenu.
Hawajaolewa wa? Yeah.
Wewe ndo umesema.
Ndio nimesema. Wote bado wari.
Mama unapenda kuyakuza mambo wewe. Sijui ukawapigisha shoti wenzako kule. Jamani, karibuni sana.
Nimetania nyie.
Habari za mtokapo? Naomba mjitambulishe mmoja mmoja, alafu mmoja aanze kutueleza kuhusiana na Hijabu Sisters Hub. Maiki yako iko mbali.
Isogeze.
Kwa majina naitwa Shifa Abdallah, ni katibu wa Hijab Sisters Hub.
Umemsikia vizuri Mariam?
Inabidi asoge.
Au ni Mike?
Akirudi ataongea zaidi, aongeze sauti. Shufaa. Okay.
Hapo sawa. Hebu rudia tena.
Kwa majina naitwa Shifa Abdallah Suleiman, ni katibu wa Hijab Sisters Hub.
Sawa.
Sawa.
Okay.
Dada hapo.
Kwa majina mimi naitwa Mariam Othman Idi, ni program
We, wajina.
Wajina.
officer.
Hata hajamaliza.
Ni Mariam Othman Idi, ni program officer wa Hijab Sisters Hub.
Mariam. Okay.
Kwa majina anaitwa Jihan Mehan, ni CEO au founder wa Hijab Sisters Hub.
Jina la Kihindi kabisa hili.
Jihan, nataka nikwambie hivi, hilo Jihan na ile la mwisho pia ni muhindi complete.
Yaani yote kabisa.
Maana angekuwa na ubino wa Mehbub tungesema haya.
Au tungesema Mdigo wa Mombasa, hapana.
Wakina Mehbub wewe. Muhindi mwenyewe. Muhindi wenzako ndio wote wanakaa magorofani, wewe muhindi unakaa wapi?
Tuje tukutembelee.
Tutembelee maana wahindi wote wako magorofani, kwa magorofa ya msajili.
Hivi kwanza uliona ile story ya majirani wanalalamika, jirani kajenga gorofa na wachungulia?
Kwa hiyo walitakaje?
Jamani, muwe mnaangalia majirani zenu waliowazunguka.
Sasa na wachangalia na wachungulia wameona, lakini mbona wakorofi?
Si unajua mambo ya passport size hujaweka nani bati juu.
Sasa na wao kwani wasiweke bati?
Kwa hiyo si uwezo mama. Kwa hiyo wanaamini yule jirani akichungulia hivi.
Waweke basi hata makuti wala nini?
Ya nyie hatari sana. Jamani, karibuni sana. Tuambieni kuhusiana na taasisi yenu.
Asante. Okay, taasisi yetu kwanza kama inavyojulikana inaitwa Hijab Sisters Hub. Ni taasisi ya wanawake au mabinti. Tumeweka neno Hijab Sisters Hub, hatujamaanisha kwamba tumewatenga wenzetu ama ni nini. Tumeweka ile Hijab Sisters kwa sababu ya tunakusudia stara na muonekano ambao ni wa heshima kwa mwanamke. Ndio maana tumeweka neno hijab.
Okay.
Lakini katika taasisi yetu tunao wenzetu wa dini tofauti wapo, wanajistiri na wanashirikiana na sisi kwenye mambo ya kheri.
Kwa hiyo ni wa imani tofauti, lakini kujistiri lazima wajistiri.
Jistiri lazima wajistiri, kama mwanamke lazima ujistiri.
Kwa hiyo hijabu ni kodi ya kwanza kuwepo kwenye taasisi.
Hijabu ni kodi ya kwanza, ndio.
Na ni lazima ujistiri.
Yaani uwe na stara.
Okay.
Hata kama wewe ni wa dini nyingine, una okay.
Ndio.
Nimependa lakini nzuri.
Nzuri. Na lengo la taasisi yenu lilikuwa ni nini?
Tumeunda taasisi hii kwa malengo mengi sana, lakini lengo kuu lilikuwa ni kufikia jamii moja baada ya nyingine, kutoa misaada, kutoa elimu na kutoa kile ambacho tutakuwa tumejaliwa sisi kama taasisi ya mabinti na wanawake.
Ambayo misaada, okay, tukiacha misaada, masuala ya elimu, elimu ya nini hasa? Maana unakuta taasisi imeundwa kwa ajili ya kuelimisha watu kuhusiana tu na usafi wa mazingira, kwa ajili ya elimu ya afya ya uzazi. Nyinyi elimu ambayo mmejikita nayo ni elimu ipi hasa?
Si nadhani tumejikita kwenye elimu nyingi, ikiwemo elimu ya ujasiriamali kwa mabinti wenzetu ambao wanakuwa na wanatamani siku moja wajiendeleze kibiashara, wakue, watengeneze pesa wakiwa kama mabinti.
Okay.
Tunatoa elimu kama hizo. Lakini pia tukiwa tunaenda kutoa misaada, kwa mfano shule za sekondari, tunakuwa tunawafikia wale mabinti ambao wanakuwa, tunawapa elimu mbalimbali kutokana na mazingira yetu na jamii yetu inavyoenda. Tunakuwa tunawapa elimu kwamba wao ni mabinti, wanatakiwa waishi hivi, wanakuwa, wana leo na kesho, waishi vipi kama wasichana. Hivyo tunakuwa tunatoa elimu kama hizo.
Sasa nataka kujua mafanikio yenu mpaka sasa. Kwanza mlianzisha lini taasisi yenu na mpaka sasa hivi mmeshafanya nini ambacho mnaweza mkajivunia na kusema haya ni mafanikio ya Hijabu Sisters Hub?
Okay, tumeanzisha taasisi ya Hijab Sisters Hub tarehe 1 mwezi wa pili.
Tarehe 1.
Yaani tuna takriban miezi 7 mpaka hapa tulipo
Mwaka huu?
Ah, kumbe
mwaka huu.
Oh, kumbe bado kabisa.
haina muda mrefu.
Haina muda mrefu.
Okay.
Tuna kama miezi 7.
Okay.
Na mafanikio yetu tumeweza kufikia jamii nyingi sana na tumeweza kuzigusa hizo jamii kwa uhalisia na tumeweza kuleta matokeo chanya katika kila jamii ambayo tulikuwa tunaigusa. Alafu pia mafanikio mengine tumeweza kupata tuzo ya the Best Charity Organization of the Year. Ya, tumepata tuzo mwaka huu na tunatarajia kufanya mengi sana.
Okay. Mnafikiri nini ambacho kimewatofautisha na taasisi nyingine mpaka mkapewa au mkatunukiwa tuzo hiyo?
Nadhani ambacho kimetofautisha na taasisi nyingine kwanza ni umoja ambao tuko nao sisi kama sisi, kile ambacho tunakifanya kwa jamii, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiona kwamba hawa watu huenda wanafanya hichi kitu kwa show off au wanafanya hichi kitu waonekane kwamba nao ni taasisi ambayo ipo tu kwa ajili ya jamii au wametoa tu ili waposti na nini. Hapana, lakini tumeweza kufanya vitu kwa uhalisia zaidi. Yaani kama tunaenda kuhusika na watoto mayatima, basi tunahusika na yule mtoto yatima ambaye ana mazingira magumu na ana uhitaji wa ukweli kabisa.
Ana uhitaji kweli kweli.
Kama tunafikia shule, basi ni ile shule ambayo ina uhitaji sana. Kama tunafikia mjane, basi ni wale wajane ambao wako kwenye mazingira magumu na tunawafikia in a positive way, kana kwamba anajisikia kweli yeye ni mtu ambaye amesaidiwa na amepata kile ambacho alikuwa anakitamani.
Kwa mfano kama shule ipi ambayo mlishawahi kutoa msaada au mnatarajia kufanya?
Tunatarajia kutoa msaada shule ya Kimarang'ombe Bagamoyo. Ina mazingira kidogo ambayo hayako sawa, kwa hiyo tunatamani kuifikia kwa asilimia kubwa.
Mariam, kuna clip hapo nadhani nilikuwa nazungumzia kuhusiana na hilo. Nilijaribu kupita kwenye page yao na kuona baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanafanya, zile activities. Kuna namna ambayo mimi niliguswa, kwa hiyo natamani unge play hiyo, halafu tutaenda na ile activities yao nyingine tuone, ili mtu ambaye yuko YouTube aweze kuona nini ambacho kinafanyika. Of course kuna taasisi nyingi sana sasa hivi, lakini kuwafikia wale walengwa hasa unakuta wengi, yes, zote zinawahusu, lakini wengi unakuta kwamba wanajinufaisha wao wenyewe.
Zote zilizopo hapa zinawahusu wao? Okay.
Kwa hiyo wale walengwa wanakuwa wanatumiwa kama kivuli. Sasa tunatarajia kuona mambo mengi, na ndio maana nikasema hata tucheze hii clip tupate ule uhalisia kabisa wa jambo lenyewe.
Sawa. Wacha tuone.
Tuone.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi Hijab Sisters Hub katika safari yetu ya upendo, faraja na maadili mema tumefanikiwa kufika shule ya Kimarang'ombe iliyopo Kidongo Chekundu mkoani Pwani. Shule hii ina takriban wanafunzi 567, ina takriban ya madarasa 4 pamoja na mikondo 6. Shule hii ina uhaba wa madarasa, kitu ambacho kinapelekea wanafunzi hawa kupishana masomo, wengine kuingia asubuhi na wengine kuingia mchana. Pia shule hii ina uhaba wa vyoo, ina vyoo viwili ambacho choo kimoja ni choo cha walimu wanashare, pamoja na choo kingine ni choo cha wanafunzi ambao vipo vyoo 7 na vyoo vyote hivyo wanashare wanafunzi wote 567. Vile vile shule hii ina uhaba wa ofisi ya walimu, ofisi ya mwalimu mkuu pamoja na ofisi za walimu wengine. Pia shule hii ina uhaba wa madawati, kitu ambacho kinapelekea wanafunzi hawa wadogo kukaa chini chini pasina kutandikwa kitu chochote kile. Shule hii ina uhaba wa maji. Wanafunzi wanapata changamoto kubwa sana kutumia maji wakiwa wanaenda msalani, maji ya kunywa na maji ya matumizi madogo madogo. Pia shule hii wanafunzi hawa wana uhaba wa mavazi, mavazi yao yamekuwa sio sawa. Rai yetu kwa wadau wetu wanaotufuatilia, tunaomba mtuunge mkono katika kampeni yetu hii kuwafikia wanafunzi hawa, kuwatatulia changamoto zao. Sisi tumeweza kuwafikia hawa, lakini sisi peke yetu hatutoweza. Tunaomba sana mtuunge mkono katika kampeni yetu hii. Asanteni.
Sasa kwa nini umefurahi?
Sasa amekutoa huku uko na taharuki.
Na taharuki nakwambia nimeshangaa.
Unashangaa. Kwa hiyo tumeona kwa yule ambaye yuko YouTube nadhani atakuwa ameona namna ambavyo ameweza kuwafikia wahusika, hususan wale ambao walikuwa wanahitaji mahitaji maalum kweli kweli. Tunamuona mama pale ambaye alikuwa na uhitaji maalum, ana mzigo mkubwa sana wa kuni, lakini pia na hali ngumu ya kimaisha. Kwa namna moja ama nyingine wakajitahidi kumpa faraja. Kuna ule mama mwingine pale pia tumemuona akiwa amekaa anauza sijui ni njugu na ndizi, ehe. Kwa hiyo tunaona yani wanawafikia wale walengwa kabisa, na ndio dhumuni na lengo la kipindi cha Jirani pia. Kwa hiyo kama kuna wadau, kuna taasisi nyingine ambayo sio ya kiserikali ina uwezo wa kusaidia watu ambao wanahitaji maalum, maana taasisi moja peke yake haitoshi na Crown FM peke yake haitoshi. Kwa kushirikiana na wadau, basi na sisi tunasema jamani, tunaomba rai tuweze kusaidia hawa watu. Hiyo shule iko Bagamoyo tu hapo, sio mbali.
Sawa, nadhani wenyewe wanaweza kuongea vizuri katika kuomba wadau washike mkono. Hujaongea kabisa bwana bada.
Jihan, Madam Muhindi, founder mwenyewe, CEO.
Na wewe tena ndo founder kabisa. Founder si nini? CEO mwenyewe. Hebu sema neno.
Tunaongea na mtu mkubwa.
Ndo tunamalizia hapa, kama kuna neno lolote ama ujumbe wote ambao unatamani majirani uwafikie, basi uwanja wa kwako.
Asante. Kutokana na changamoto ambayo tumeweza kuifikia ile shule ya Bagamoyo ya Kimarang'ombe, ina wanafunzi almost 600.
Okay.
Na wengi wanakaa chini, madarasa yako machache, vyoo viko viwili, mazingira yao ya vyakula pia ni changamoto sana. Of course sisi wenyewe kama taasisi yetu tumeamua kwenda kuwafikia jamii na kuifikia hiyo shule. Lakini kwa sisi kama sisi wenyewe, kwa nguvu zetu sisi wenyewe, hatuwezi kukamilisha kwa kuwasaidia wanafunzi wote 600. Lakini naamini kila mmoja 1000 ya mtu tu kusaidia inaweza ikamfanya mtu akatabasamu na kufanya, unajua mazingira ya shule yakiwa mazuri pia inampa mtu nguvu ya kuendelea kupambana kusoma.
Yes. Na akafaulu vizuri.
Kwa hiyo yes, kwa na sisi tunaomba yeyote atakayeguswa, hatuchagui kwamba eti 300, 500, chochote kile, yes, chochote kile tunaweza kufikisha na tunafikisha katika jamii husika.
Hata shilingi 100.
Na tutashare kabisa kwamba kile ulichokitoa sisi tutakuombea dua, inshallah tutakifikisha kwa wanafunzi.
Sawa, bibi, hapo una lolote ambalo unataka kuongezea katika yale ambayo yamezungumzwa?
Mimi nilikuwa naongezea tu kuambia wadau watushike mkono kuweza kuifikia jamii kiuhakika na kuweza kufanikisha yale malengo ambayo tumeyanuia au tumeyatilia nia, kwa sababu pia safari yetu ni tarehe 27 mwezi wa 8. Hivyo pia wakitushika mapema tutaweza kuwafikia wale walengwa kwa wakati ule uliokuwa sahihi.
Kwa sababu ni kama tuna mwezi mmoja tu kuweza kufikia siku husika. Sasa majirani ambao mlikuwa mnaulizia tunajiungaje? Maana wewe kimwaga mwanaume unaniambia naweza nikajiunga na Hijabu Sisters, yaani ibidi nicheke.
Yaani jina ni Hijabu Sisters. Sasa Kimwaga inakuwaje?
Sasa kama ulitaka kujiunga ndio muda wa kutoa msaada. Kujiunga utajiunga kwa kuonyesha support yako kwenye kile ambacho wanakifanya. Sio kutuambia tunataka nijiunge, nataka nifanyeje, mambo yako haya. Mnapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Napatikana Instagram Hijab Sisters Hub, TikTok Hijab Sisters Hub.
Okay, kwa hiyo kwa jirani ambaye anatamani kutoa support yake akiwafikia tu kupitia mitandao basi atawasiliana na nyinyi
Sawa.
Kuna namba ya simu zipo pale.
kupitia page yenu.
Kupitia page zetu.
Mtaingia kwenye hiyo page Hijab Sisters Hub, haina underscore, haina chochote.
Ina underscore hijab underscore sisters underscore hub.
Okay, kile kideshi cha chini jamani, msije mkaandika underscore kama ilivyo.
Na kupitia kwenye page zetu za Crown FM TZ, Crown TV TZ, Mariam Kitosi, Umilicious, tutapeleka haya maudhui, kwa hiyo mtaona jina ambalo wanatumia kwenye mitandao ya kijamii.
Tutaweka pale. Yes.
Jamani, karibuni sana, asanteni kwa kufika kwenye Jirani, hongereni kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Niko hapa natafuta hijabu tena nijiunge.
Muda wowote jamani, wakati wowote mtakapohitaji, basi majirani tuko hapa. Yaani mimi ni kama kiberenge, nyinyi simu yenu moja tu, mimi niko eneo la tukio.
Mama kiberenge. Faster. Unaruka.
Yaani eneo la tukio mapema sana. Mnicheki tu bwana, leo ndo tunaenda kule. Tunaweza tukapata vyovyote chochote kitu pale tukashauriana. Huwezi jua nguvu ya wengi jamani ina maana zaidi kuliko ya mtu mmoja.
Yes, ndio maana nakwambia kidole kimoja hakivunji chawa.
Hakivunji chawa, na ni kweli hawakukosea wahenga.
Jamani, karibuni, tuwatakie majukumu mema wakati wote, karibuni tena.
Tunashukuru sana, kazi njema.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.